Okay, karibu mtazamaji mpendwa popote ulipo kwa MikeANN'S Reaction. Njoo tuelezane na tuelimishane ukweli. Guys, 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 do you know that Homa Bay, County of Gladys Wanga, that county were erupted with a big crowd of people marched there to go in the rally of Linda Mwananchi. Watch the way people and high population. Then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment.
Ol Kalou wakipewa viatu hapa Suba, hapa Homa Bay unapewa rungu. Ol Kalou ukipewa boat, na hapa tuko na bahari. Kule Ol Kalou hakuna bahari. Walipeana boat, saizi wanawatengenezea meli. Na hapa Nyandiwa, instead of kupewa boat unapewa nini? Unapewa nini? Kule Ol Kalou wanapeana gas cooker. Hapa Nyandiwa unaambiwa ya kwamba lazima urudishwe kwa sanduku ya maiti. Ati tukikuja kwa mkutano siku ya leo watu wauliwe, hao viongozi wanasema wako na gharama ya matanga. Mtakubali kitu kama hiyo? Mtakubali kitu kama hiyo? Na hii Homa Bay, wamama mimi najua ni watu ambayo wako na utu. Wamama wako na sympathy. Na wamama ni watu ambayo wanaelewa watoto wao. Lakini hapa Homa Bay kuna wamama watukutu. Wamama wanataka watu wauliwe, watu wazikwe, na hao wamama wengine watoto wao wako hai. Watoto wao wanaenda kwa shule nzuri. Watoto wao wanaenda kwenye university nzuri, kisha wakimaliza shule wanapewa kazi. Nyinyi mliambiwa mtapewa kazi hapa milioni 1 kila mwaka. Mliambiwa mkoambiwa na Ruto? Mliambiwa mkoambiwa? Wangapi hapa wako na kazi? Wangapi hapa wako na kazi? Hii serikali iko na over 280 parastatals. Alafu wanatuambia huyu kijana ni rungu tu ndiye anaweza beba, auwe nao huyu mwingine. Hapa Kenya tuko na over 280 parastatals. Kisha wanatuambia yule kijana achukue kisu adunge naye yule baba kisha tumzike. Hiyo ni upuzi, si upuzi? Ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo tunasema hivi, viongozi ambao wako hapa Homa Bay, sisi tunawaheshimu. Mkikuja kukampeni Nairobi, hatuwaletii shida. Mkienda Western, hatuwaletii shida. Mkienda Kisii kwa kina Kiba, hatuwaletii shida. Mkienda Pwani kwa kina Mwashako, hatuwaletii shida. Mkienda kule Ukambani kwa kina Kimilu, hatuwaletii shida. Kisha hapa Nyanza mnatuambia ya kwamba mnaweza kutukatia hewa. Inawezekana? Inawezekana? Sisi siku ya leo tuko hapa kumenyana na goons ambao tumewekewa Homa Bay nzima. Wananchi wangapi wamesema watatudefend? Nione kwa mikono. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe.
Kwa sababu vile babu amewaambia na vile mheshimiwa Karoli amewaambia, tumetembea Kenya mzima kama kikosi cha Linda Mwananchi. Tumekuwa kule Pwani, Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia hakuna kura Kasongo kule Pwani. Tumeenda mpaka Nakuru, tumeingia Umasaini, tumekuwa Kisii na hawa kina Kibagendi, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Kasongo mahali popote. Sasa wanatuambia hapa hapa ati ndio stronghold ya Kasongo. Nataka mseme kwa sauti moja Nyandiwa, mahali wengine wako wasikie. Hapa munasemaje? Kasongo, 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 aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka mjue shida zangu zote ndani ya chama cha ODM zilianza siku ile polisi walitoka Nairobi wakakuja hapa Homa Bay wakachukua kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, mnamjua hamumjui? Wakampeleka kwa sel, wakapiga yeye huko mpaka wakaua. Mimi nikasema tulikuwa tumeandikisha mkataba na chama cha UDA kwamba mauaji ya kiholela ya vijana itasimama. Siku ile waliua Albert Ojwang, nikasema hiyo ndio mwisho ya uhusiano wangu na hii serikali dhalimu ya UDA.
Ndio maana mumeona wamenifurusha kama katibu wenu mkuu, lakini tulikuwa Taita Taveta, vijana wa Taita wakasema wachana na vitu ya SG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Munaniona vizuri? Hiyo HE si inatoshana tu na mimi. Nataka niwaombe ya kwamba tunapotoa uamuzi wa kusonga mbele, watu wote ambao mlikuwa mnaamini kwa sera za Baba Raila Amolo Odinga, watu wote ambao mnaamini katika demokrasia na haki na utawala wa sheria, mtembee na sisi. Mutatembea na sisi? Mutatembea.
Acha kwanza nipatie mtu mwingine muhimu zaidi kwa maisha yangu mimi mwenyewe na maisha ya wananchi wa Kenya. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu Orengo. Huyu Orengo. Niliposhikwa, Orengo ndiye alikuwa. Baba alipokuwa na shida kotini, nani alikuwa? Babu alipokuwa na shida, nani alikuwa? ODM ilipokuwa na shida, nani alikuwa? Orengo ni mzuri, sio mzuri? Alafu kila siku wanapiga Orengo. Huyu Orengo mimi humuita ni comrade, the walking constitution. Huyu Orengo pia anatosha, anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Huyo Orengo ako na akili pia ya kuendeleza hii nchi mbele, si ni ukweli? Na huyo Orengo ashikane na Sifuna, nchi itaenda mbele ama itaenda? Watu watafute Kalonzo, nchi itaenda mbele haitaenda? Kila siku tunaambiwa tu ati kuna watu wenye wako wabaya, ati huyo Orengo akiongea na Matiang'i ni mtu mbaya, akiongea na Kalonzo ni mtu mbaya. Kalonzo si aliwasaidia for 3 terms? Kalonzo na Ruto, nani alisaidia Wajaluo sana? Na nani alisaidia Wasuba sana? Siende alishikilia baba mara tatu. Kalonzo tosha atoshi? Nataka nichukue hii nafasi, huyo Orengo ndiye ataleta hawa viongozi wote pamoja na wakae pamoja kwa meza na watuambie mwelekeo. Karibu sana Senior Counsel Agri James Orengo Nyatie.
Mimi ninavyojua nyinyi wote watu wa Homa Bay mnakumbuka vitu baba alikuwa anatufunza, si ndio? Baba alitufunza tuweke demokrasia mbele, tuweke uhuru wa wananchi mbele, tuweke utawala wa sheria mbele. Saa hii kuna watu hapa Homa Bay wanatuambia ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia, ati mumechoka kupigania uhuru, ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu, ati nyinyi bora barabara ijengwe hata wakiua Albert Ojwang ni sawa. Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu? Tuendelee ile barabara baba alitufunza, tuendelee barabara baba alituachia.
Na bye bye Ruto, bye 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 bye. Kwanza ndugu zangu, nataka kumshukuru ndugu Caroli Omondi. Nyinyi Wasuba mumezaa kiongozi ambaye ni shupavu. Na tukiwa hapa, wacha hii viongozi wadogo wadogo, nataka kumtabiria Wasuba tukiwa hapa siku ya leo. Huyu Caroli mnaona baada ya miezi 11 namuona akiwa mtu mkubwa sana kwa hii Jamhuri ya Kenya. Hebu makofi kwa Caroli Omondi. Niwashukuru ndugu Babu Owino na James Orengo kufanikisha kutembea kwetu. Sisi tumemletea kijana wenyu kutoka huko kwetu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Tunamwomba jameni, tutembelee pamoja kwa chama chetu kikiwa Linda Mwananchi. Ruto aende wapi? Nyumbani. Ruto aende wapi?
Asante sana. Asante sana waheshimiwa, kwa sababu ya
Jothurwa untie. Unena maber. Unena maber. Munaniona vizuri hapa? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyandiwa, nyinyi ni kina nani? Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara, lakini nyinyi watu wa Nyandiwa nataka mjipigie makofi kwa sababu mliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara. Walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi?
Alete pesa tukule. Kasongo alete tu pesa tukule. Alete 500 nitumie.
Okay, Gladys Wanga in panic to see the biggest crowd in Homa Bay, because Edwin Sifuna said that I can't stop the rally. I will go in that rally. We will visit the people of Homa Bay. We will go with a crowd of people. They will come to visit or to attend the rally. In short, Edwin Sifuna alisema ya kwamba hawezi akawa ya kwamba amecancel rally, la hasha, na akasema ya kwamba yeye ana support rally na rally ipo, watu wajitokeze kwenda rally. Si Edwin Sifuna peke yake, unaangalia tukiongea tunaongelea hadi mtu kama James Orengo. James Orengo alisema ya kwamba yeye ndiye mkubwa wa Gunzim na yeye ndiye anaweza form anything na like hichi kitu ambacho kinasemekana ya kwamba wamekaziwa ya kwamba wasiende Homa Bay, that is a bullshit. They will go Homa Bay. Babu Owino same same supported that thing by saying that rally is undergoing and people be ready to go in Homa Bay in a big crowd. But today, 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 people are shocked. For real, people are shocked to see the biggest rally in Homa Bay. Because now, Edwin Sifuna, I always say each and every time that the more wanamu kejeli, wanamdhalimu, is the same or the more anapata power each and every time. Because ukiangalia watu ambao wanamkejeli Edwin Watenya Sifuna ni wale watu ambao wako kwa broad based, na walikuwa wamesema kwamba rally haitafanyika kwa sababu ya 1 2 3. Tunajua kwamba Homa Bay is a county of Gladys Wanga, and Gladys Wanga, I can say that is the leader to lead people in broad based, and wakawa wamejitokeza hivi mapicha za juzi, wakawa wamejitokeza wakisema ya kwamba Homa Bay watu wamejiandaa kuharibu mkutano wa Linda Mwananchi. But leo mkutano umefanyika, Edwin Sifuna ametoa speech na akasema ya kwamba watu wanaopanga kuharibu usalama wa taifa, hao ndio watu ambao wanarudisha maendeleo nyuma, hao ndio watu ambao wanafanya maisha ya wenzao ama maisha ya wengine kuwa magumu, kwa sababu wewe una spread love, peace anywhere, everywhere, anytime, but someone somewhere yupo tu kwa ajili ya kuto kusupport peace, kung'ang'ana kwa ajili ya vita na so forth. So Edwin Sifuna akawa amesema ya kwamba gurudumu lake ama mtazamo wake ambao ako nao zaidi ni kuhakikisha kwamba Kenya imesonga mbele, Kenya imeenda mbele, Kenya imeweza kuwa taifa ambao ni ya kidemokrasia na wafate kanuni ya kusema kwamba Kenya ni country ya kidemokrasia, because sometimes wanasema kwamba Kenya ni country ya kidemokrasia, but in real sense wanafanya vitu vya kurudisha taifa la Kenya nyuma. Then akawa anasema kwamba hii mpango wa Gunism ulikuwa umepangwa na Gladys Wanga ili mkutano wa Sifuna usiweze kufanyika pale Homa Bay, lakini Edwin Sifuna akasema ya kwamba mkutano umefanyika kwa sababu watu wanampenda, watu wanamuamini na watu wameamua, na watu jinsi wameamua ni kwamba kusupport mrengo wa Linda Mwananchi hadi debeni. Then lingine wanasema ya kwamba hawatatishwa na lolote ama hawataweza kurudi nyuma kulegeza kamba yao. Instead ya kulegeza, watazidi kuiweka iwe na makali, kuweka mtazamo ama mpango wao uwe thabiti kwa kila kitu ambacho wanakifanya each and every time. Then wakawa wanasema ya kwamba nia na madhumuni ya watu ni kuhakikisha ya kwamba Edwin Sifuna ameweza kusurrender ili kuwa mpinzani mkuu wa William Samoei Ruto, but Edwin Sifuna amesema ya kwamba hatorudi nyuma, hata surrender. Instead ya kusurrender, kile ambacho atakifanya ni kuhakikisha kwamba farasi wamekuwa wawili, yani Edwin Sifuna na president uliopo, President William Samoei Ruto. So guys, mambo bado yanazidi kuchacha, mambo bado ni mengi, lakini muda ndio mchache. Shukrani kwa wakati wako kwa kunitazama.